Na mamlaka husika. Maana yake inaweza ikafanya kazi kwa ufanisi na ikatangazwa kutokana na taratibu ambazo zilizowekwa. Sasa anajitokeza mtu, aidha tutamwita profesa au aidha tutamwita daktari, aidha tutamwita mtaalamu, vyovyote tutakavyomwita mtu yule. Tutamwita mtaalamu, tutamwita profesa, vyovyote tutakavyomwita. Atakwambia, e bwana, nataka dawa hii nikaifanyie utafiti. Hawa ni wanaitwa wezi wa fikra, au ni watu wanaopandikiza fikra dhaifu kwenye vichwa vya watu kwa malengo yao. Akijua fika tafiti ni kutafuta. Wewe sasa umeshapata kile chako na kimeshakuwa tayari, bado anakwambia nipe nikafanyie utafiti. Kwa maana wewe sio mtaalamu, yeye ni mtaalamu. Maana yake nini? Maana yake unajua mtu anapokuambia maneno ya kipumbafu na akijua una akili timamu anakudharau. Sasa ukikubali dharau hii, tafsiri yake anakwenda kupoteza muda mwingine wa kujifunza kitu ambacho yeye hakijui. Na lugha nzuri ilikuwa ni nini? Lugha nzuri ilikuwa ni moja tu. Tunathibitishaje jambo hili linawezekana kwa mtazamo wetu sisi tofauti na mtazamo wako wewe? Kwa sababu nilichofanikiwa mimi kama T.R.Msigwa ni kutenganisha njia. Ni kutenganisha njia yangu na njia ya wenzangu. Tafiti za kimagharibi zinakwenda paka kwa wanyama, kupasua kichwa, kuchunguza madhara kwa muda takriban miaka 10. Tafiti ambazo ni za njia nyingine hazichukui na hazipiti katika utaratibu huo. Kwa mfano, tafiti za kimagharibi hata uwatibu watu wote wa Dar es Salaam bado haijawa dawa kwa mujibu wa tafiti zao. Sasa unapotezaje muda kwa kitu ambacho tayari unakifahamu na kiko salama, uende utoke katika njia hiyo uende katika njia nyingine ambayo sio salama au itakuchukulia muda takriban miaka 10. Hii ni changamoto ya kukutana na watu wanaojitambulisha kwanza kwa majina ya shahada zao, pili jina lao, ni namna gani wanapandikiza fikra potofu kwa baadhi ya watu na kuwafanya watu waendelee kupoteza muda mwingi wa shughuli za maisha yao huku wao wakineemeka kwa lugha za ubabaifu. Hii ni changamoto ambayo katika safari yangu ya tafiti ya dawa ya 4A9 nimekutana nazo. Lakini kubwa zaidi ni kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa umakini niliokuwa nao, sikuweza kutetereka na wao waliweza kujua kama huyu uelewa wake ni tofauti sana na uelewa wa watu wengine ambao ni rahisi kwao. Watu wengi tunakutana nao, atakwambia nilikuwa namshangaa profesa mmoja yupo kwenye kundi letu lile, kama maprofesa asilimia kubwa wana akili kama hizi ni aibu kubwa kwenye jina hilo. Anakwambia kufanya tafiti ya kisayansi ni kutizama CD8, CD4 na kadhalika. Kwa mtazamo wangu si tafiti ile, ni kuthibitisha ina madhara katika mwili wa mwanadamu au haina madhara katika mwili wa mwanadamu, kuna faida gani inapatikana baada ya mtu yule kutumia dawa ile. Sio tafiti. Unapoangalia mtu huyu ni positive, unapoangalia figo, unapoangalia ini, unapoangalia kiwango cha virusi kwenye damu, unachoangalia labda kuangalia mafuta, kuangalia labda acid na kadhalika, kuangalia zile protini muhimu katika mwili wa mwanadamu, ni kuona je, baada ya miezi mitatu au miezi miwili au mwezi mmoja kwa matumizi ya dawa hii ambayo haina sumu kuvu na haina madhara yote katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu yule atapata tija ya namna gani? Ndio maana T.R.Msigwa akaanzisha namna gani ya kumuuliza mgonjwa, ulikuwaje ukagundua kuwa wewe ni positive? Mwingine anakwambia kutokana na kazi niliyokuwa nafanya.
Haikuwa rafiki kwangu, ikaniletea tatizo la kifua, ikaniletea tatizo labda la mguu kuvimba. Nikaenda kuangalia sukari, nikaenda kuangalia, wakaniangalia kiwango cha je, nimeathirika au sikuathirika.